Wa bao 1-0 dhidi ya mahasimu wao wa jadi AFC Leopards kwenye mchuano wa ligi kuu ya kandanda nchini Kenya. Alpha Onyango alifungia Gor bao hilo la ushindi katika dakika 85. Baada ya ushindi huo, Gor Mahia wamesalia kileleni mwa jedwali na alama 61 huku AFC Leopards wakisalia katika nafasi ya pili na alama 55.
Laumu Ambani bana. Ambani anachakua bana Matata anamwanzisha bench bana. Sasa hiyo ndo anatufocus bana. Sasa lazima ni uchungu inauma shabiki bana. Ni uchungu lakini wacha tukue na morali.
Ni uchungu ndio, lakini kile ningependa kuambia FC fans, kuna kushindwa na kuna kushindana. Asipali kushindwa ni mshindano.
Maplayer wetu wengi wame lose tension, hawaweki ball, like wako na pressure. Pressure ndio imetumaliza, lakini game imekuwa fiti na tunajua kwamba game ni yetu. Point 6 si mingi na tuko na game kama tano. Kwa hiyo mi najua kwamba tuta improve na tutatengeneza game itakuwa fiti.
Hii season yetu na tuogopi, ya tuogopi.
Lakini tumekubali kama mashemeji, tumewaiwa moja na first leg tumewahi, lakini si tumefurahia tu kwa game, lakini tumesikia uchungu kulose derby. Unajua derby sio rahisi kupoteza ukiwa nyumbani. Tumekuwa nyumbani na tumepoteza.
Tumepoteza na tumekubali na tuna maneno mingi, wacha tuende. Lakini ref amekuwa pande ya Gor, lakini niko tu sawa. Lakini Ambani, jikaze, jikaze, bado tuko na game tano mbele.
Makosa hufanyika, wametufunga lakini hawajachukua kombe. Bado kuna mechi, bado kuna time, tulia sasa bana. Ndio mkeka umewekwa sasa. Bado ni mapema. Makosa ndio imefanyika.
Ambani ndio yeye ndio ako na makosa, si ndio? Ningependa angeanzisha Kelly Matata. Eh? Kelly Matata si player mwenye unaweza anzisha nje. Unamleta second half. Eh? Huyo ni mtu mwenye inafaa kuja kwa midfield, si ndio? Eh? So makosa ni Ambani.